Mtazamaji wa kipindi cha Jitambue, karibu tuweze kupata dakika 30 zilizo na mashiko zaidi na kuona namna gani ambavyo tunaweza tukajitambua katika maisha ya kila siku na jamii ndiyo ambayo tunaizungumzia, bila kusahau usahihi na matumizi sahihi pia ya dawa ya 4A9. Karibu sana na tuweze kujua yaliyo mengi kwa siku ya leo. Niko na TR Msigwa kama kawaida, ndio ambaye mchambuzi na mgeni wangu kwa siku ya leo. Tutazungumza yaliyo mengi zaidi. Nikusihi tu unaweza kushiriki kupitia mazungumzo haya tunayoyafanya, lakini pia kuuliza swali lako lolote lile na kuweza kupata ufafanuzi kupitia ukurasa wa Facebook kwa jina la Twahibu Msigwa na Instagram kwa jina la 4A9/jawabu/sahihi. Lakini pia unaweza kumtafuta kwa nambari yake ya simu 0752819047. Bila kusahau unaweza kumtembelea kwa wewe mwenyeji wa Dar es Salaam, maeneo ya Magomeni Usalama, ndimo ambapo anapatikana katika maktaba na ofisi yake pia ilipo. Karibu sana TR Msigwa.
Asante sana.
Na tumezungumza na bado tunaendelea kuzungumza. Tumeumbiwa hivyo, wengine pia ndio maisha yetu, ili kuweza kuona tunawekana vipi sawa katika jamii inayotuzunguka. Kumekuwepo na hii kitu, sijui mimi kama ni tabia au ni formula ilivyo. Kuna kitu kinaitwa kujichua, kimekuwepo sana na kinazungumzwa sana na tumeona watu wengi pia, na kina madhara yake pia, japokuwa madhara yanasemwa, lakini bado hatuoni kama tunapata suluhu ya hili, na ndio maana labda tunaona mabango mengi sasa hivi barabarani wanaandika kwamba tunauza dawa ya nguvu za familia. Kujichua ni nini na madhara yake pia?
Nafikiri hakuna Mtanzania asiyejua nini kujichua. Na madhara ya kujichua yanamtokea yule mtu mwenye tabia hiyo pale anapoamua kuoa au anapoamua kuwa na mwenza. Kupitia redio mbalimbali Mbeya, Iringa, Zanzibar na mikoa mingine ninayofanya vipindi kupitia redio hizo, nimekuwa nikiulizwa maswali mengi sana juu ya swala hilo, na nimekuwa nikitolea ufumbuzi swala hilo kwa kutumia kitunguu saumu, ndizi, chungwa, tangawizi. Lakini wale walioendelea kwa muda mrefu, kuna msaada unahitajika wa kutumia dawa ya 4A9 katika hilo, na hatimaye mambo yanakwenda vizuri. Nafikiri si jambo zuri katika safari ya maisha, linapunguza nguvu kwa asilimia kubwa sana. Na leo wakina dada wengi wamevumbua msemo unaitwa vijana wengi wanawakopa wake zao au wanawake zao, na wanashindwa kuwalipa kwa sababu wanajikuta hawana uwezo wa kukidhi haja za wake zao au za wapenzi wao, na hatimaye imekuwa ni sintofahamu na kuto kufikia katika malengo wanayokusudia. Na imesababisha watu wengi kutafuta michepuko kwa sababu kaolewa na mtu ambaye hana uwezo wa kukidhi haja hiyo katika safari hiyo ya tendo hilo la baina ya mwanamke na mwanaume. Kwa inapendeza zaidi kujitambua, na faida ya kujitambua ni kutofanya yale yote mabaya. Yani ukijitambua hutofanya yale mabaya, umefanikiwa kufanya mema kuliko yale mabaya. Yoyote yanaweza kuhatarisha afya yako katika safari ya maisha yako.
Na pia tumeona na watu wengi ambao wanajichua wanafika katika hiyo hali ya moja kwa moja kwenye madhara ya nguvu za kiume. Kwa matumizi ya 4A9 ina uwezo akarudisha kabisa moja kwa moja mtu ambaye ana matatizo ya nguvu za kiume.
Ndio maana nimesema wale wanaonihoji kupitia redio mbalimbali, maana huwa na vipindi mbalimbali vya Jitambue kupitia redio, aidha kwa kualikwa au kwa kuongoza vipindi hivyo, hasa kwa redio yetu Pambazuko ya Morogoro Ifakara, nikitoa ufafanuzi wa kina na kuonesha tija. Na hata ukienda kwenye YouTube, wazee wale ambao walikuwa wanalalamika na wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Na hii tabia kwa utafiti wangu bado nashindwa kuelewa ni kwa nini tumefikia hapo. Na jamii, tuseme wanawake, jamii imekuwa ni pana zaidi.
Ni kukosa hela au ni kukosa uwezo wa kumshawishi mwenza wake? Kwa kweli sina jawabu hasa ambalo limekita ndani ya moyo wangu likasema hili ndio sababu inayofanya watu hawa wawe na tabia hii. Kwa mahojiano watakwambia si wakati tuko shule, yani inaonekana katika ile rika la balehe linamfanya mtu anashindwa kujitambua na kufanya vitu ambavyo havivyo. Lakini sababu hasa ya msingi inayopelekea mwanaume kutumia ye mwenyewe maumbile yake kukidhi haja yake, sababu ya msingi hasa katika kichwa changu sijabahatika kupata, ila napata kesi hizo nyingi sana, na nawashauri namna gani wanaweza wakatoka katika kesi hizo na wakaimarisha afya yao na mambo mengine yakaenda vizuri. Na tambua kuwa kujichua ni moja ya sababu ya kupata maambukizi ya virusi vinavyoleta ukimwi. Kwa nini upate maambukizi ya ukimwi na umejichua? Itapofikia sehemu umebahatika kupata mke na ukashindwa kwenda naye sawa, mke atatafuta namna gani ya kutoka ili kwenda kupata kuridhishwa kutokana na wewe humridhishi katika safari yenu ya maisha. Kule anapokwenda hana uwezo wa kusema bwana, mimi nimekuja kwako, lakini lazima upime afya yako, lazima nijue unaendeleaje. Kwa unajikuta anaweza akaingia katika dimbwi pasipo, yani wewe ndio umemsababishia yeye kwenda katika dimbwi hilo, kwa sababu wewe hukuwa makini na alidhani kaolewa na mtu yuko makini. Kwa sababu nimepata kesi nyingi sana, mtu anadiriki mpaka kuoa wakati anajijua yeye hana nguvu ya kumtimizia mkewe. Kwa hiyo mwanamke yule anavumilia, anavumilia, mwisho anaamua kutoka katika utaratibu huo. Sasa kule anapokwenda anaweza akafanikiwa na anaweza asifanikiwe. Kwa kufanikiwa kwa maana ya kupata maambukizi maradhi au kutopata maradhi. Anaweza akapata maradhi, wewe ndio chanzo, kwa sababu wale wanaoana pasipo kuanza safari zile za mahusiano kabla ya ndoa. Na ndoa nzuri kwa kweli ni wewe kijana wa kiume umejikagua katika kila sekta, umejiona uko kamilifu na unaweza kuongoza familia mbili, kwa maana familia yako wewe na familia ya yule unayemuoa, na ukaamua kuoa na ukatekeleza ipasavyo kwa yale ambayo unatakiwa wewe kuyatekeleza katika safari yako ya maisha. Hii ni ndoa nzuri sana kuliko ndoa mnaanza mambo ya uzinifu alafu baadaye ndio mnakuja kuoana. Kwanza mnakuwa hamuaminiani sana, lakini vile vile kuna kama wewe ulimdanganya akakubali, na mwingine anaweza kumdanganya vile vile akakubali. Lakini mkianza kama hamjaanza mambo hayo, kila mmoja atakuwa na heshima zaidi na mwenzake, kwa sababu anajua hatukupita njia ambazo sio salama kwenda kuna njia ambayo ni salama ambayo sasa tuko nayo. Kwa mwanzo mbaya si sababu ya kutokuwa na mwisho mzuri, lakini mwanzo mbaya mnaweza mkajikuta mkamaliza vibaya katika safari yenu ya maisha.
Kuna uwezekano wa mtu anayejichua akapata maradhi ya kansa?
Huko sijaenda sana kufanya tafiti kwa hilo sana, sijawa na uhakika nalo wa kutosha, lakini bado tupo katika ziara yetu ya tafiti. Tafiti ni kitu kinachoendelea katika maisha yetu yote, na wataobahatika na kwa kupenda kazi zetu wanaweza wakaendelea kuona tulipoishia, na wao wakachukua wakaendeleza tafiti, huenda wakagundua mengi zaidi kuliko haya tuliyogundua sisi, na wakagundua vitu vya tija na kuleta faida katika safari yao ya maisha.
Tafiti zilizo nyingi zinaonyesha kwamba vijana wengi ambao wamefikia umri wa kubalehe, kuanzia pale wana hatari zaidi ya kufanya vitendo vya kujichua, na inasemekana asilimia kubwa hata 90 duniani ya wanaume ambao wamefikia umri ule lazima wafikie kwenye hiko kitu. Sababu ni nini hasa?
Nafikiri ni ile mihemko ya kipindi kile, mihemko ile na uwezo ule. Sasa si wote, kwa sababu mimi sipendi kuzungumza kitu ambacho sina ushahidi nacho. Kwa hili sijalifanyia tafiti ya kutosha, lakini ninachoona si wote wamepita katika hiyo period, lakini naamini ni baadhi yao wachache, lakini ni kushindwa kuzuia mihemko ya hali halisi kipindi kile walichokuwa nacho cha changamoto ile. Waliopita vizuri kipindi hicho wanaendelea vizuri na maisha yao ni mazuri, kwa maana wameweza kutatua matatizo ya migogoro ya familia, kwa maana familia zao zinakwenda vizuri, na hata kama wakipata changamoto zingine ndani ya familia ni rahisi kuzirekebisha, kwa sababu walikuwa hawana vyanzo vya kuharibu familia zao katika safari ya maisha yao. Kwa hiyo nisikubali na nisikatai, lakini nikiri kabisa kama vijana wengi waliopita kwenye vyuo na umri ule wa kubalehe wamepita katika njia nyingi ambazo sio sahihi.
Na hii yote ni kutokana na safari ya kumtafuta mtoto. Unajua, kumtafuta mtoto kunaanza pale unapomuona yule anayekwenda kuzaa mtoto yule. Imamu wangu aliwahi kusema katika visa vyake katika kipindi cha darasa, yani aliwafanyia wema watoto wake kumtafuta mama mwema. Ina maana unapoanza kuzaa mtoto lazima utafute watoto wanatoka wapi, wanatoka kwa nani, kwa sababu mkufunzi wa kwanza wa lugha ni mama. Mama ndo anajua mtoto huyu sasa hivi anataka maziwa, mtoto huyu sasa hivi ana usingizi. Wewe hutojua kama mtoto huyu anataka usingizi sasa hivi. Kuna vitu fulani mama anavyo, baba huna. Na mtu wa kwanza kumfundisha lugha mtoto ni mama. Kwa mama ni mwalimu wa kwanza. Kwa ukipata mama mkata panki, usishangae mtoto utakayevaa akawa anaweka suruali kwenye matako, kwa sababu ametoka katika mfumo ambao sio sahihi. Kwa hiyo unapotaka kuoa lazima utafute huyo unayemuoa anaweza kuwa mama bora. Anapokuwa mama bora, tafsiri yake mtoto atayezaliwa atakuwa mtoto bora. Mtoto atofanya watu waje waseme kweli, kama kiongozi mmoja mstaafu aliwahi kusema mtoto wake hajamfedhehesha, hajamletea aibu, wala haijulikani kama ni mtoto wa rais kutokana na alivyolelewa. Sasa msingi mzuri wa kumlea mtoto ni mama. Kwa mfano mimi natoka asubuhi na kwenda zangu kwenye maktaba yangu, narudi usiku. Mtoto wangu muda mwingi sana anakuwa na mama yake. Sasa mama akiwa mzuri atamtrain mtoto vizuri, atamwangalia mtoto vizuri. Mama akiwa ni mtu wa miziki nini, usishangae mtoto wako siku moja ukamtizama kwenye TV anasakata rumba vizuri zaidi. Siku moja nilikuwa nimekaa kwenye TV kipindi cha taarabu, kuna mtu mmoja tulikuwa naye msikitini, nashangaa namuona. Sasa nikaona kumbe kuna vitu fulani unaweza ukaviona ukastaajabu, hata huyu. Misingi ikiharibika, hata huko juu kwenye matawi, kwenye miti, kuna uhakika wa kupoteza uasilia. Kwa hiyo ni vyema zaidi tunapotaka safari ya kuoa tutizame yule tunayemuoa anakwenda kuleta tija au ataleta tija. Sisi Waislamu tunaambiwa yule mwenye dini ndio bora zaidi. Bora kwetu kwa mujibu wa imani yetu sio yule mwenye kuvaa suruali, sio yule mwenye kuachia nywele. Huyu kwetu sio bora. Bora labda kwa sababu kunataka tu uonekane na mwanamke fulani ana shepu inaonekana na nini, lakini kwa upande wa imani kwetu sio bora. Bora ni yule mwenye dini yake, anajua dini yangu hili limenizuia, dini yangu hili limeniruhusu nifanye kwa viwango. Hata mtoto anaozaliwa atamkunja akiwa mbichi, akiwa vizuri sana. Kwa hiyo kwenye makuzi ya mtoto yule unaweza ukashangaa hapiti katika hizi changamoto ambazo leo zinaonekana vijana wengi wanashindwa kutimiza majukumu ya ndoa zao kwa sababu hawana nguvu kabisa, na mbaya zaidi imekuja stress za maisha. Kazi hana, au kazi anakwenda mshahara sio rafiki, au mshahara wenyewe badala ya kupata tarehe 1 au tarehe ngapi 25, mshahara anapata tarehe 10. Kwa hiyo imekuwa yani anakuwa hana utulivu wa akili, na mwanamke aliyokuwa naye anakosa kumpa utulivu kwa sababu anaona hali yenyewe ndio sio rafiki. Kwa hiyo maisha yanakuwa zigzag.
Mtazamaji wa kipindi cha Jitambue, ni kusihi tu tuendelee kushirikiana kwa kuuliza maswali, lakini pia kujenga hoja kwenye hayo tunayozungumza kupitia simu nambari 0752 81 90 47 ama ukurasa wa Facebook kwa jina la Twahibu Msigwa na Instagram 4A9/jawabu/sahihi. Sio vibaya sana, unaweza kufika ofisini kwake na maktaba yake ilipo Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam kwa ajili ya utatuzi wa maradhi yanayokusumbua. Ni vizuri zaidi kutumia dawa ya 4A9 kwa usahihi kama vile ambavyo TR Msigwa amekuwa akisisitiza. Tumerejea kwa ngwe ya pili na ya mwisho kwa siku ya leo ndani ya kipindi cha Jitambue. Niko na TR Msigwa, mgunduzi wa dawa ya 4A9, anapatikana Magomeni Usalama jijini Dar es Salaam, ndipo ambapo ofisi zake zilipo. Tunazungumzia masuala mazima ya tabia ya kujichua. TR Msigwa anatupitisha kwenye uchambuzi wa hapa na pale ili kuweka mambo sawa bin sawia. TR Msigwa, kumekuwa na dhana tofauti tofauti juu ya hii hali ya kujichua, na dhana hizi zimepelekea mpaka kufikia hatua baadhi ya vijana kuona ndio sehemu ya maisha. Kitaalam, kisayansi, imefikia hatua wanasema hakuna madhara yoyote yale.
Hiyo sio sayansi. Lakini hatushangai, tuliambiwa hata kitunguu saumu nayo haijathibitishwa kisayansi. Kwa hiyo inawezekana hilo lisithibitishwe kisayansi, lakini mimi nafikiri huo ni uchache wa kufikiri. Anayetumia tabia ya kujichua, madhara yake anayaona, wala hahitaji tochi chambo cha Wazanzibari. Yapo wazi, yanaonekana na ni kitu kiko wazi kabisa katika mazingira ambayo yani kiko wazi, hakihitaji. Lakini kwa nini ujichue? Wanawake hakuna, uwezo wa kuoa hakuna, umehitaji kuoa imeshindikana. Ni maswali madogo mafupi, lakini yatakufanya ukose jawabu. Maana siku hizi unaweza ukapitisha barua kwa wenzako, mkachangishana, wakakusaidia ukaoa. Maisha yetu ndo haya haya, leo una kazi, kesho huna. Hakuna tofauti sana katika safari yetu ya maisha. Chakula unachokula wewe anaweza kala mtu mwingine. Kwa hiyo mimi na imani ni na ukomavu wa akili ni kukaa na mke. Wanawake wana changamoto nyingi sana. Kwa hiyo kuzidhibiti changamoto zile na kuishi naye kwa utulivu na amani ni moja ya ukomavu wa akili na kuonesha akili zako zinakwenda vizuri sana katika safari yako ya maisha. Kwa hiyo ukisema hakuna haijathibitishwa kisayansi, nafikiri huo ni mtazamo finyu, ni mtazamo hafifu. Mimi nafikiri lina madhara makubwa sana, kwa sababu mimi ni mtu ninakutana na watu wengi sana, na katika kesi tunazokutana nazo asilimia kubwa ni hizo. Mtu anakuambia bwana, nikibahatika sana naweza nikasafiri mara moja, lakini mtu mwingine anapotaka kuanza safari nguvu zimepotea, anapokuwa ndani ya safari nguvu zimepotea. Kwa hiyo anajikuta na akibahatika kwenda safari moja ameanguka, amechoka kama vile amebebeshwa magunia 10. Kwa hiyo sasa huyu ndo akupitia kwenye mchaka mchaka huu wa kujichua. Sasa huyo aliopitia kwenye kujichua na akikutana na msongo wa maisha, akikutana na stress na mambo mengine katika mwili wake, anakuwa ni mtu ambaye amepoteza sifa ya wanaume. Moja ya sifa mwanaume ni kuweza kukutana na mtu na yule mtu akaridhika na akabaki kitandani. Anatakiwa kubaki kitandani ni mwanamke, sio mwanaume. Sasa wanaume wengi sasa hivi kwa mchoko na kushindwa kuhimili jambo hilo, wengi ndio wanaobaki kitandani. Wanawake anamaliza pale, anaendelea na shughuli zake kwa kuwa hajachokeshwa na wala hajafurahishwa na kitendo hicho. Kwa hiyo mwanaume ameshindwa kukidhi haja ya mwenzake kiasi kwamba akafurahi. Ndio maana watu wengi sana wanajaribu kutafuta njia mbadala, hasa wakina dada. Na niliulizwa swali hili na mwandishi mmoja wa habari wa kike Zanzibar, anasema kilichompelekea yeye kujikidhi haja yake ni mwenyewe ni kutopata ufanisi kwa mwenzake na mwenzake kutonufaika, yani yeye hanufaiki akiwa na mwenzake. Ndio maana anahisi kama bora atafute mtu mwingine ambaye anaweza kumkidhia kiu alichokuwa nacho katika safari yao hiyo ya maisha. Kwa hiyo unaona hili ni tatizo kubwa, linafanya michepuko inaongezeka kuwa mingi, na michepuko inapokuwa mingi madhara yanakuwa mengi sana katika harakati za kupambana na maisha ya kawaida katika safari zao. Naam.
TR Msigwa, pia kumekuwa na matumizi makubwa sana ya dawa za nguvu za kiume. Hii zimekuwa ni nyingi, watumiaji pia wamekuwa ni wengi. Hayo tumeyashuhudia kwa kipindi hiki cha hivi karibuni. Madhara ya kutumia hizi dawa ni nini?
Na nasikia kuna chai moja inaitwa Alkasus, imekuwa maarufu sana. Na rafiki yangu mmoja Tanga ananiambia, TR Msigwa, nitakutumia Alkasus. Mimi ndo bingwa wa Alkasus. Sasa nafikiri kuwa na dawa nyingi sio tatizo. Tatizo kwa nini tatizo linaonekana kubwa kukua siku hadi siku? Ni mfumo wa maisha tunaoishi nao, ni chakula tunaokitumia, ni nini hasa? Lakini kubwa zaidi ni kutofanya mazoezi, kutokutumia chakula bora, matumizi mabaya ya mwili yanaweza yakapelekea ukashindwa kuhimili. Lakini vile vile kutumia dawa ambazo zinaweza zikaenda kuleta madhara kwenye figo. Nimekutana na kesi hiyo sana Omani. Katika taifa la Omani, watu wengi wanalalamika hawana nguvu za kiume na wanatumia madawa mengi ya kuongeza nguvu, na hatimaye sasa zinakwenda kufelisha figo, na wanawatizama tu wake zao na mashallah watoto wale wazuri.
Kwa hiyo wanajikuta hawana la kufanya. Kwa hiyo wamekuwa wakihangaika sana. Kuna dawa moja nimeambiwa Omani inaitwa vumbi la Kongo. Kuna hiyo nasikia hatari sana. Lakini mimi nafikiri lazima tuwe makini katika matumizi haya hizi dawa. Na tujichunguze ni kwa nini hasa matatizo haya yapo na tunaepuka vipi kuliko kukimbilia tu kumeza meza madawa. Na sisi watu wa 4A9 tuna utaratibu wa kuonesha matunda aina nne. Mtu kutumia matunda aina nne inasaidia kuimarisha nguvu zake za familia na mambo mengine kuendelea huku akitumia dawa ya 4A9.
Tumesikia waziri wa afya Ummy Mwalimu akitoa msisitizo kwa wataalamu wake wa afya waliangalia kwa umakini sana katika vitengo vyao vya kitaalamu juu ya swala hili la nguvu za kiume. Rasmi sasa waanze kufuatilia shida ni nini na namna gani ambavyo wanaweza tukapata suluhu ya hili tatizo. Inamaanisha nini? Ukubwa wa tatizo limekuwa kubwa hivyo, lakini pia sayansi hii ya kileo inaweza ikatatua tatizo hili.
Unajua, sasa mi binafsi kama TR Msigwa, mimi namkubali sana Ummy Mwalimu. Hata kama taaluma yake na kazi anayoifanya ni vitu viwili tofauti. Nafikiri hana taaluma ya kidaktari. Anaweza kuwa na taaluma nyingine, lakini ameonyesha kuwa inawezekana ukiwa huna taaluma hiyo unaweza ukaisimamia taaluma nyingine ipasavyo kama akili yako imetulia vizuri. Kwa hiyo mimi binafsi namkubali, kwa maana nakubali zile harakati zake za kuiongoza wizara hiyo vyema, lakini katoa maagizo katika taasisi yake ambayo iko chini yake, kutokana labda na ukubwa wa tatizo jinsi ilivyo. Na kweli tatizo ni kubwa, ndio maana wenzetu wamegundua Alkasusi, ikawa ni jawabu zuri sana. Kuna kijiwe kabisa cha kunywa Alkasusi, na watu walivyoona inahitajika. Hata barabarani utakuta watu wamevaa kanzu, kofia na chupa la chai, ukimuuliza anakuambia ni Alkasusi. Inaonyesha tatizo ni kubwa zaidi katika jamii yetu tunayotuzunguka. Lakini sipendi kuwazungumzia hawa wakubwa, lakini nafikiri wakubali tu. Unajua kuna wakati lazima ukubali. Mimi napenda sana kuangalia mieleka. Mieleka akicheza John Cena na mtu mwingine, John Cena akipigwa huwa anakuonesha mkono ameshindwa. Tafiti nyingi za kimagharibi ziko kwenye makaratasi, sio kwenye uasilia. Ndio maana kila kukicha magonjwa ya kuambukiza yanazidi kuwa mengi na jawabu lake huwa ni dogo. Kwa hiyo wito huu kaupeleka kwenye chombo chake, lakini nafikiri ilikuwa ni busara kutanua wigo huu kwa Watanzania wote wenye uwezo wa kufanya tafiti, wafanye tafiti kuweza kupata jawabu stahiki katika tatizo hili la nguvu. Wakati dawa hii inatangazwa, si ujana ile, walioleta vikwazo vingi ni watu walikuwa kwenye system ya serikali hiyo hiyo kutokana na mtazamo wao. So jaribu kuuliza uliza watu sema da, hii dawa ya ujana imeshinda, lakini imepata upinzani mkubwa sana. Bado tuna wimbi kubwa la mgongano wa kifikra. Kuna Watanzania wengi wanaona sayansi ya Kiafrika bado ni ya kizamani na haina nafasi. Na yenye nafasi na ya kisasa zaidi ni tafiti hii ambayo ya kimagharibi, na inakwenda mbali sana, inachukua kazi muda mrefu. Tafiti sio kitu cha rahisi kwa mfumo wao jinsi ulivyo na taratibu zao. Lakini kumbe kuna njia za mkato za kuweza kupata jawabu katika swala la maisha. Kwa hiyo ngoma inakuja kwenye mgongano wa kifikra. Kwa hiyo ni lazima waziri alitizame kwa upana kiasi kwamba anapotoa kauli za tafiti isilengi watu fulani. Hata kama yeye anazungumza kwenye bahari yake ambayo ndio anaiongoza, lakini kwa sababu ni waziri wa afya, na unapozungumzia afya unazungumzia afya ya Watanzania wote wenye kwenye mfumo huo na kusokuwa mfumo huo, yeye ndiye anakuwa kiongozi au rais wa afya katika Tanzania. Kwa hiyo vizuri angetumia kile cheo chake kutoa wito kwa kila Mtanzania mwenye kipaji cha kuweza kutengeneza dawa, na dawa ile ikapita katika utaratibu ambao nchi inaukubali, ikionekana inafaa. Tusisubiri bwana mkubwa anaovaa tai anaofanya tafiti za kimagharibi. Hii kama inafaa ipitishwe kama zilipopitishwa dawa zingine kwa niaba ya tija ya taifa letu. Tukienda kwa mwendo huu, matatizo mengi katika taifa letu tutayapatia jawabu. Kwa mfano, kuunga nyonga, mama mmoja nilikutana naye Morogoro, katoka Dar es Salaam, kaenda kuvuna mpunga, alienda hospitali fulani Muhimbili hapa, akaambiwa milioni 9. Milioni. Akanifuata Ifakara, mimi nimemtibu nyonga kwa 200,000.
Sasa amenusuru shilingi ngapi? Pesa nyingi sana. Kwa hiyo atauleta ugomvi hapa ni huyu ambaye anaunda kwa milioni 9, atakwambia yeye ndo kasoma, yeye ndo anaunga vizuri, ni kwa sababu anatetea kile chake na huyu anatetea kile chake. Lakini hatuangalii hawa wenye kipato cha chini hali zao zikoje na tunawasaidiaje. Kwa hiyo mifumo mingi unaweza ukafikiria ina sura nzuri, lakini kilichokuwa ndani sio kizuri. Kwa hiyo bado tuna mitazamo tofauti, na Mtanzania aliojengwa kisaikolojia na mzungu huwa yeye ni mtumwa wa mzungu kuliko mtu mwingine yoyote. Yeye anachoambiwa na Mwingereza na Marekani ni kama vile mtume akatoka Chalinze, anachokwambia wewe muumini wake, unaona hii ndio njia nzuri zaidi ya kufanya, kwa sababu aliyokuambia ndio unamwamini, pasipo kupanua wigo wa tafiti. Unaona leo tunapata matatizo kwenye vipimo ni kwa sababu waliopokea vipimo walipokea semina ya maelekezi, yani mwongozo wa kuendesha vipimo vile. Hawakukaa wao kama taifa kufanya uchambuzi wa kina ili kutengeneza kuchunguza vipimo vile vina uhalisia kiasi gani na ukweli kiasi gani. Kwa sababu hawakufundishwa hivyo na akili hizo hawana, ndio maana wenye akili ya ziada wameweza kugundua kumbe hata papai linaweza likatoa jibu tofauti. Kwa hiyo hawa tulioamini ni wataalamu, wao tusiwalaumu. Hawa wako wametengenezewa utaratibu wa kupita. Ile kujiita mimi ni mtaalamu ni kujimwambafai tu. Ni mtu anaopewa muongozo, bwana fanya hivi hivi, kwa sababu nimehudhuria semina nyingi. Mvumbuzi anatoa kile kitu, anaeleza kile kitu alivyokitengeneza na matumizi yake. Wewe huna zaidi ya kunukuu yale maneno na kuyafanyia kazi. Hili ndio tatizo kubwa kwa watu tunaoita ni wataalamu. Kwa hiyo hana uwezo wa kuzidi pale alipofikia yule. Ndio maana nilisema yule aliyetegua simu, yule sio kuanza hata kumkamata kama mna akili timamu. Yule ni kukaa naye tena kwa lugha nzuri, kumpa chakula, aeleze kwa kina amewezaje kutegua mtego ambao nyie mlitega. Tafsiri yake anawazidi akili. Sasa mkileta ubinadamu choyo, mtambambikia kesi, mtamsumbua, mtamtisha kwa sababu ya kile choyo chenu na upeo wenu mdogo. Lakini kama hamna choyo, hamna upeo mdogo, yule atakuwa rafiki yenu, anaweza akawaelekeza mbinu nyingi zikawasaidia na mkaweza kupanua wigo wa sayansi yenu, kwa sababu hao watu wa IT kila mtu ana upeo wake mkubwa zaidi katika kuliendea hilo jambo na kulifanyia kazi. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa la umimi, tatizo kubwa la kujimwambafai katika mataifa haya ya Afrika. Ndio maana tunakuwa na wakati mgumu sana katika kuendea yale tunayoona yanatufaa.
Mtazamaji wa Jitambue, bila shaka umepata kitu kilicho kizuri na umeweza kufahamu madhara pia yanayotokana na tabia ya kujichua, lakini pia sababu zake umeweza kufahamu, na usahihi wa tiba ni nini pia umeweza kufahamu. Ni 4A9 ndio ambayo inaweza kusababisha ukarudi katika mstari ulionyooka na kuondokana kabisa na tatizo la nguvu za kiume, wengine wanaita hivyo, wengine nguvu za familia. Kila mtu ana namna ambavyo vile yeye anaisherehesha. Nikukaribishe tena kwa siku nyingine, wakati mwingine, kwa uzuri wa vipindi hivi vya Jitambue, na mfululizo huu pia utakuwa unaendelea kadri vile ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa anatupa nguvu zaidi ya kuweza kukufikishia yaliyo mazuri na mema kwako. Mimi naitwa Shabani Kanuti, nilikuwa na TR Msigwa. Fahamu ya kwamba anapatikana kwa njia zifuatazo: upande wa Facebook utumie jina la Twahibu Msigwa, na upande wa Instagram 4A9/jawabu/sahihi. Bila kusahau unaweza kumtembelea maktaba yake iliyopo jijini Dar es Salaam, Magomeni Usalama. Kama utakuwa ni mbali kwako, basi unaweza kumpigia simu nambari 0752 81 90 47 kwa ajili ya ushauri, lakini pia kwa ajili ya kupata tiba na suluhu ya matatizo yako. Mimi nikutakie siku iliyo nzuri, tutakutana muda mwingine.